Hi my love. So guys, mumeona vile Mary Claire ameomba bibi ya Elvis msamaha akiwa kwa kitanda ya hospitali. Haki mpaka nimeifeel. Haki mimi naomba tu, unajua sasa ameireject. Nani bibi ya Elvis amereject hiyo apology. But mimi ningekuwa bibi ya Elvis, mimi ningeitikia tu. In fact ningeitikia juu saa hii mimi sijasema ati maybe Claire atakufa, lakini bahati mbaya ama mzuri Claire leo hii akuye hayuko. Unajua sasa huyo bibi ya Elvis ndio atabaki na nini? Ndio atabaki na mamiadhara. Huyu dem akikufa saa hii Claire, Mary Claire atakuwa msafi kabisa. Kwa nini? Juu ashaomba msamaha. Na huyu bibi ya Elvis akakataa. Kwa nini akatae msamaha? Kwa nini akatae? Guys, wachani niwaambie, nobody is perfect in this planet Earth. We all sin differently. Na pia kuchukuliwa bwana sio, na hata kama anasema aliongeleshwa vibaya, haimaanishi ati nini. Kama aliongeleshwa vibaya asiombe msamaha, asameane. Hiyo ni kitu kidogo, watu wanauana na wanaombana msamaha. Juu hata kwa Mungu tunaambiwa hakuna dhambi dogo na kubwa. So ukitaka Mungu akubariki, pia wewe jifunze kubariki watu na kuwasamehe. Sasa niambie vile Claire anasikia saa hii ako na mauchungu ya acid, ameomba msamaha, huyu amekataa. Why? Ai, sijafurahia. So mimi niko Murando, leo ni Sunday, nimejifunga kama Muislamu. Mimi ile siku nitapata baba ya mtoto wangu na mtu hivi nitamchoma nimumalize. Wacha hivyo, wacha hivyo. Claire alichomwa akabakishwa. Hey. Ati nikusomeshe wewe ukuwe daktari, ukuwe unatibu vizuri alafu unitoke. Hai ladies, mimi ama lady, lakini tuache kutumia watu wengine vibaya. Tuache kujiona ati sisi ni wajanja sana, tunatumia wanaume vile tunataka, alafu uko huku ukijump from one man to another. Hata uogopi ukimwi, uogopi kaswende. Hmm? Ai manzi, tukue wa kweli na Mungu atatuonekania. Tujifunze kukula pesa ile ile yetu. Pesa ya halali achaneni nayo. Imagine. Ni mademu wangapi wenye wameuliwa kwa my Airbnb? Yeah, so guys manzi, Mary Claire akitoka OC aende afunguliwe mashtaka pia. Ameharibia ule mwingine wakati. Manzi, kama mimi kuna kitu I do value ni time. Mimi nasemanga time is money. Imagine all that years ameharibia Elvis Opiyo saa wakati, eh? Amemharibu, ameharibu pesa zake, amemtumia kama kiatu manzina. Ndio maana mnaona bwana ya mtu akijenga kwa kina bibi, bwana akikasirika anaenda anabomoa hiyo nyumba, na nyinyi mnaanza kusema justice. By the way, sio vizuri hata kuingililianga vitu zingine hata zenye hata hatujui, eh? Kama hii kitu ni love affairs. Na by the way, unajua nyinyi hamjui hii story. Ule nani Elvis Opiyo si yeye alichomana. It is allegedly. And I want you to mark my words. Allegedly. It is allegedly that Elvis Opiyo alifanya kutumana huyu Mary Claire amwagiliwe hiyo acid. But nani aliona Elvis akitumana? Swali ndio hiyo. Saa zingine unajua koti inasimamanga katikati. Yes, tunasema ni Elvis alichomana, lakini tuko na evidence akichomana. Mwenye alichomana, let he or she be accountable. Yeye ndio anafaa kuwa jela saa hii, lakini sio Elvis Opiyo. Maybe hata tunaweza kuwa tunadanganyishia ati oh, ni Elvis Opiyo alitumana, lakini maybe hata ni mwanaume mwingine, hata maybe ni aka kenye kanajifanya kalikuwa kanataka kumuoa. You never know my friend, watu wako kadi, hmm?
Watu, he, najua nyinyi hamjui watu. Kwa hivyo tusiblame nani Elvis sana. Na kama ningekuwa Elvis, ningenyamaza, ninyamaze, ninyamaze, ninyamaze. Hakuna kitu yenye naongea, ni kunyamaza tu. Ji, mnawezaje shika mtu? Unajua ako ka mtu kenye kalikuwa kameshikwa kamwagilie Mary Claire acid, kenye kalimwagilia kalishikwa. Eh? Sasa vile kalishikwa kakasema ni nani? Ni Elvis alikuwa amekatuma, lakini kalisema baadaye. Na nyinyi watu wenye mnatumwa mnapewa tu pesa kidogo, eh? Mnapewa tu pesa tudogo maybe 500 ati 1000 ati wewe ni chokora, enda unichomee ule dem sijui nini na nini. My friend, kitawaramba siku moja. Imagine mtu hajakukosea alafu unaitikia upewe sijui thao, sijui 5,000, sijui 10,000 ati uende uharibu mtu sura. Eh? Be very careful because what goes around it comes around. Hauwezi kuwa unapanda miwa na unapanda unataka uvune majani. My friend, ukipanda mahindi utavuna mahindi, trust you me. Kama is real. Kitakuramba wewe. Haya, nyinyi endeleeni na kutumwa, endeleeni na kutumwa tu, lakini ipo siku. Na pia nani Elvis Opio atoke jela atuambie ataoa Mary Claire akiwa hivyo ama atarudi kwa bibi yake. Hapo ndio unasikianga tamaa iliua fisi, na ndio hiyo tamaa iliua fisi, na mtaka yote ukosa yote, mtaka yote ukosa yote aje? Mtaka yote ukosa yote kama Elvis. Sahi amekosa bibi yake kwa sababu bibi yake amesema hataki ndoa tena, na pia amekosa side chick kwa sababu side chick alimwambia, "Oh my gosh, you know what, you are not my type." So saa hii kina mramba proper. Saa hii sasa na wanaume wenye wako huko nje pia wale mko na maside chick, mujue mnaharibu tu pesa zenu bure. Juu hao maside chick at the end of the day they gonna be married. Wako na ule mtu wenye wamemweka pending ndio awaoe. Wewe unatumika kama ATM bloody full. Sitaki kuongea vibaya guys, lakini wanaume endeleeni na kutumiwa vibaya juu hamuna akili. Mnaacha familia yenu, mnaenda mnasema, "Oh, niko na ka side chick," unakapeleka out weekend uonekani, unaenda wapi sijui nini. Shauri yenu. Haya.